Hofu kubwa kabisa inazidi kutawala kwa Watanzania pamoja na wapenzi wa muziki wa Bongo Flava. Yammi ameleta hofu kubwa sana kwa Watanzania na kuna ujumbe ambao aliandika siku ya juzi, lakini kuna kitu kikubwa zaidi ambacho kinaendelea hadi sasa hivi Watanzania wanazidi kuogopa kuhusiana na Yammi. Unajua Yammi alipoachana na Nandy ilikuwa ni mwezi wa 3 kama sio mwezi wa 4 pale. Kuna story mbalimbali ambazo zilikuwa zinaongelewa kwamba Yammi alikuwa anatembea na mume wa Nandy ambaye anafahamika kwa jina la Billnass. Na kuna interview ambayo Nandy pia alifanyiwa akasema kwamba Billnass hawezi kabisa kumchiti, na hapo hapo pia Billnass alifunguka alisema kwamba yeye hawezi kabisa kumchiti Nandy na vitu kama hivyo. Lakini kwa jinsi ambavyo Yammi anaulizwa maswali mbalimbali, of course kuna interview moja ambayo alifanyiwa Yammi ilikuwa Jumamosi iliyopita hapa, na alipoulizwa kuhusiana na Nandy kuna jibu ambalo Yammi alilitoa, lakini kwa jinsi ambavyo Yammi anashtuka pale ambapo anasikia jina la Nandy, ni wazi kabisa Watanzania wanasema hapa kuna siri kubwa kabisa ambayo inaendelea kati ya Nandy pamoja na Yammi, na pengine Yammi anaogopa kuongea kwa sababu anajua akiongea tu Nandy anaweza akamfanyia kitu kibaya na vitu kama hivyo. Ndio maana Yammi akiulizwa chochote kuhusiana na Nandy anabaki analia. Sasa hadi sasa hivi Watanzania wanahisi labda pengine ni kweli Billnass pamoja na Yammi walitoka. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja analihisi hadi sasa hivi, au kuna vitendo vibaya kabisa ambavyo Nandy alikuwa anamfanyia Yammi, ndio maana hadi sasa hivi Yammi akisikia tu jina la Nandy anaanza kulia hapo hapo na vitu kama hivyo. Sasa juzi Yammi aliacha ujumbe huko Instagram akasema kwamba anatamani kufa, anatamani yani kufa apotee kabisa hapa duniani, na akaomba msamaha kwa Nandy, akaomba msamaha kwa wazazi wake, lakini anasema jambo ambalo anatamani sana sasa hivi, anatamani apoteze maisha ili apumzike kwa sababu hawezi kuvumilia. Hasa bana, unajua kitendo cha mtu ambaye ana akili timamu kabisa na ana uwezo kidogo na vitu kama hivyo, hadi kufikia hatua ya kuandika maneno kama hayo, Watanzania wanasema huyu dada kuna kitu kibaya sana ambacho amepitia na kinamuumiza moyo wake hadi sasa hivi. Hasa kitu ambacho kinaendelea hadi sasa hivi, baada tu ya ujumbe huu ambao aliandika Yammi siku ya juzi hapo, Yammi hadi leo hajapatikana kabisa. Yaani hajaposti tena, na mashabiki pale chini wanauliza kwamba Yammi uko salama na vitu kama hivyo, lakini Yammi hajatoa taarifa yoyote kwamba sasa hivi anaendeleaje. Hivyo hofu imekuwa ni kubwa sana, na sisi tunamwombea Yammi kwamba popote alipo sasa hivi itabidi tu awe salama na asiwe na yale mawazo ya kujiua na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo ambalo kila Mtanzania anamwombea sasa hivi Yammi. Kiukweli itabidi tumwombee tu Yammi, kwa sababu unajua hadi mtu aandike vitu kama hivyo ujue kabisa kuna kitu ambacho kimetokea au kuna kitu ambacho anapitia sasa hivi, ni kitu ambacho kinamuumiza sana moyo wake. Kikweli sisi tunatamani kujua ukweli ni upi na Nandy alimfanyia nini Yammi. Mbona Yammi kila muda atakaposikia jina la Nandy anaangua kilio? Bana, jambo hili ni zito sana kuliko hata vile ambavyo tunafikiria. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniandikia komenti yako yoyote kuhusiana na jambo hili hapa la Nandy pamoja na Yammi.